والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها. لدنا وزكاة وكان تقيا.
Baada aliyokwisha tangulia.
وبرا.
Ma hukumu man yamal dhalika lamala, ni ipi hukumu ya ambaye anafanya hicho kitendo? Walau kana dha quwwatini shadida, japo atakuwa ni mwenye nguvu kubwa. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Wassalamu ala sadiqil amin wa ala alihi wa ashabihi alghuri almayamin wa baad.
Naam, amemaliza.
Na baada yaliyokwisha tangulia. Fakad salamna suala min uktina alaziza khailatan, hakika tumepokea swali kutoka kwa dada yetu kipenzi, hali ya kuwa ni mwenye kusema baadhul fatati, baadhi ya wasichana ya tamilina wanazoea taira shari rasi, kubadilisha nywele za kichwa bialwan shata, kwa rangi tofauti tofauti, minha katikazo wal asfaru rangi nyekundu, wal ahmaru rangi ya njano, wahalun majara na kuendelea.
Aljawab, jawabu: taghyirul mar'atu launa shaqar ra'siha, kubadilisha mwanamke rangi za nywele za kichwa chake, bialwani mutanawwira, kwa rangi tofauti tofauti, fahuwa maudhaatu jadida, huu ni mtindo mpya. Wakatalakauhu, hakika wameupokea, minal wafidina, kutoka kwa wageni, minan nisai lgharabi, katika wanawake wa kimagharibi, allati, ambao yabiduna, wanadhihirisha, amama rijal, mbele za wanaume, hasirati raasi, hali ya kuwa vichwa wazi, wakad sabaghana shawara, na huwa wanazipaka nywele, biahmara, kwa rangi nyekundu, wa baghadhuhu, na baadhi yake, asfara, rangi ya njano, wa halu majarra, na kuendelea. Fahadha al-amru, jambo hili, la yajuz, alijuzu, wa huwa haramul amraini, nalo ni haramu kwa mambo mawili. Au wala, jambo la kwanza, fihi, pana ndani yake, taklidul kufar, kuwaigiza makafiri, wa hubu hadharatihim, na kupenda ustaarabu wao. Athani, jambo la pili, warada fil hadith, yametokana na hadith, anna hai, makatazo, an tamthili bishaghari, ya mtu kuzifanya vibaya nywele. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba.
Wabad, na baada aliyokwisha tangulia. Faqad salamna swala min uktina alaziza qailatan, hakika tumepokea swali kutoka kwa dada yetu kipenzi aliyekuwa ni mwenye kusema fakad kathura, hakika kumeksiri, lubsu nisai, kuvaa wanawake, albarukati, mawigi. Wainkana dhalika, na limekuwa hilo, kalhadharatil jadida, kama vile ustaarabu mpya, dakalati fi biladina, ulioingia katika miji yetu. Fahal lubsul mariati albarukata sahihun am la? Je, kuvaa mwanamke wigi ni sahihi au hapana?
Aljawab, jawabu, fa inna dhalika, hakika ilo, laisa minal milati lislamia, si katika mila za Kiislamu, Bali huwa, bali hilo, minal milali, ni katika mila, ghairi islamia, zisizokuwa za Kiislamu. Wa huwa walwasulu, na hilo la kuunga nywele na kuvaa mawigi, kala aqwani shaqiqani, kama ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Waqad lagna nabiyu sallallahu alaihi wasallama, hakika amemlaani Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoa, alwasilata walmustawsila, mwenye kuwaunga wenzake na mwenye kuungwa. Fabilu jumla, kwa ufupi, la yajuzu lmar'ati lmuslima, hakujuzu kwa mwanamke Muislamu, alindiqalu fi lubsi lbarukati, kujiingiza katika kuvaa mawigi.
Nywele ya kuungwa yale ya bandia ambayo tunayaona wanayafanya hayo akina mama.
Hadha wallahu.
Yale manywele ya bandia yale
Yale marefu naona yamekaa kama vile swima nini nini, ana rangi.
ndiyo wigi, ndiyo wigi. Twapata faida kubwa sana Mwalimu Rajabu. Hebu mharakisha anayefuata, anaweza akanifundisha jambo jingine ujue nikajua.
Warda Nuhu atauliza swali, kibarua
Ndiyo, ndiyo wakati huu.
Salamna suala min uktina alaziza khailatan, hakika tumepokea swali kutoka kwa dada yetu kipenzi, hali ya kuwa ni mwenye kusema fakad tara fi zamanina hadha, hakika kumezuka katika zama zetu hizi, ma yughayiru launa, kile ambacho kinabadilisha rangi, bi an takuna alfityatu saudaa abyadu, ni kuwa msichana mweusi kuwa mweupe, litadhihira, ili ajidhihirishe, ghinda nadhirina, mbele za wenye kutizama, jamila, kuwa ni mzuri.
ni cha Najma Juma.
Fama hukumu hadhihi taghyir, ni ipi hukumu ya kujibadilisha huko?
Aljawab, jawabu, la shaka, hapana shaka, anna wa maliyati tajmili lati, kwamba kazi za kujipamba ambazo tastahdif taghyira khalqillahi, zinalenga kulibadilisha umbo la Mwenyezi Mungu, bitaghyiri ljinsi, kwa kubadilisha jinsia, mathalan, kwa mfano, min dhakarin, kutoka kuwa mwanaume, ila untha, kuwa mwanamke, au ilaksi, au kinyume, au taghairi launi, au kubadilisha rangi, min aswadin, kutoka kuwa mweusi, ila alabyadhi, kuwa mweupe, au taghairi sura, au kubadilisha sura, allati, ambayo rakaballahu linsana, amempandanishia Mwenyezi Mungu mwanadamu, alaiha, kwa sura hiyo. Kullu dhalika, yote hayo, minitibaqi shaitan, ni katika kumfuata shaitani, alladhi, ambaye yuridu, anataka, idlala bani adama, kumpoteza mwanadamu, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, iyadiuna, hawakuwa wanaabudu, min dunihi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ila inatha, ila miungu ya kike, wa iyadiuna, na hawakuwa wanaabudu, illa shaitana maridan, ila shaitani mwenye kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Laghanahu llahu, amemlaani yeye Mwenyezi Mungu. Waqala, na amesema shaitani, la attaqidhanna, wallahi nitafanya, min ibadika, kwa waja wako, nasiban mafrudha, fungu maalumu kwa ajili ya kuwapoteza. Hadha wallahu.
Alhamdulillahi al-ahadi samad wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumi tanad. Amma ba'd, amma baada yaliyokwisha tangulia.
Faqad salamna suala min ukhtina alaziza khailatan, hakika tumepokea swali kutoka kwa dada yetu kipenzi aliyekuwa ni mwenye kusema baadhul fatati, baadhi ya wasichana, yastaghamilna eberata, wanatumia sindano, bitakbirul maqadi, za kukuza makalio. Famadha yurshidu shar'u fi hadha al-amri, nini natuongoza sheria katika jambo hili? Aljawab, jawabu, wa minal jarimi lmunkar, na katika madhambi yenye kukanushwa, istimalu ibirata, ni kutumia sindano, bitakbiri lmaqadi, kwa ajili ya kukuza makalio, lima fihi, pana katika hilo, min taghyiri khalqillahi, ni katika kubadilisha umbo la Mwenyezi Mungu, wa aidha fihi, na vile vile pana katika hilo, irdau rijali, kuwahamasisha wanawaume, yatmau liman, kwa kutumai kwa yule ambaye, fi qalbihi lmarad, mna katika moyo wake maradhi. Fahadha lamru, hukumu hii, haramu min jihataini, ni haramu katika njia mbili. Au wala njia ya kwanza, au wala njia ya kwanza, irdai rijali, ni kuwahadaa wanawaume, ila tamani lmuharram, kwenye kutamani vyenye kuharamishwa. Athani, njia ya pili, alaishu, ni kumhadaa, liman arada rawaj, yule ambaye anataka kuoa, dhana annaha, anadhania kwa kwamba hayo makalio, khalqiyati, ni ya kimaumbile, walhalu, na hali ya kuwa, makhladu swanaghi, ni makalio ya kutengenezwa. Fal aula, na lililo bora, lilfatati, kwa wasichana, antajtaniba, ni kujiepusha, hadhal filu lajib, na kitendo hichi chenye kustaajabiwa.
Swali kutoka kwa dada yetu kipenzi aliyakuwa ni mwenye kusema baadhu nisai, baadhi ya wanawake, yartadina fustanan kasiratan likami, wamezoea kuvaa magauni yenye mikono mifupi, mima ambayo yuadi hupelekea ila dhuhuri ibtwahina, kwenye kudhihiri kwa fazao. Famal hukumu bihadha, ni ipi hukumu ya jambo hili?
Aljawab, jawabu, lubsul mariati, kuvaa mwanamke, fustana kasiratil likami, gauni lenye mikono mifupi, wa buruzuha, na kudhihiri kwao, ghindal ajanibi, mbele za watu kando, bihaithu twasifata bidui bituha, kwa sifa kudhihiri kwa palake, la yajuzu, haijuzu, wala yaliqu, na wala haifanani, fitiratin nisail islam, na maumbile ya mwanamke wa Kiislamu. Hadha wallahu waliyu tawfiq wa
Tuna qailatan, hakika aliuliza dada yetu hali ya kusema, ma hukuma, ni ipi hukumu ya lile ambalo tafaluhu baadhi alfatat, wanaolifanya baadhi ya wasichana, min italatil adfar, katika kufuga kucha, biajili zina, kwa ajili ya kujipamba, fahal huwa haramun, je, hili ni haramu?
Aljawab, jawabu, la yajuzu, hakujuzu, italatul adfar, kufuga kucha, min ajli ljamal, kwa ajili ya uzuri, wa ghairiha, na mengineyo. Bali warada al-amri, bali imekuja amri ya kuelezea, bitaklimi, kukata kucha, kullu usbu'in, kila wiki, au arbauna yauma, au siku 40. Wa minal gharaib, na katika mambo mageni, anna haulai alladhina, kwa kwamba hawa ambao tadauna almadina, wanazibakisha hizo kucha, tahmilu liusaka, zinabeba uchafu, watujibu, na zinapelekea, kalili insan, kuwa mtu, kal hayawani, ni kama vile mnyama. Fal aula almar'ati almuslimat, basi jambo lililo bora kwa mwanamke wa Kiislamu, antatruka hadhihi alghada, ni kuacha ghada hii.
Hadha wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu ala man ittaba.
Idha tayamama shakhsu, atakapotayamamu mtu, anil jarahi, mwenye jiraha, thumma akmala alwudhua, kisha akakamilisha udhu, asalla alfarudha, na akasali faradhi, thumma arada ayusalli alfarudhan akhar, kisha akataka kuswali faradhi nyingine. Alyuidu tayammuma, alyuidu tayammuma,
Pia atarudia kutayamamu.
atarudia kutayamamu tu. Aljawab, jawab. Tanabahi ya ukti, zinduka ewe dada yangu, watulbil ilma, na itafute elimu, walau biswiu, japo katika nchi ya China. Qala alfukahau, wamesema wanazuoni, inkana hadha shakhsu, ikiwa huyo mtu kad ahdatha, hakika ameuduthi, baada an swala alfaradha, baada ya kuswali faradhi, wajaba alaihi, kumepasa kwake, ayuida ludhua, kurudia udhu, watayamuma na kutayamamu pamoja na kutayamamu peke yake. Ama idha lam yuhdith, ama akitohuduthi, fa innahu, hakika yeye, yuidu tayammuma fakat, atarudia kutayamamu tu. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum.
Min ukhtina al-aziza qailatan, hakika tumepokea swali kutoka kwa dada yetu kipenzi aliyakuwa ni mwenye kusema tawajalil ahayana, huwa nanyerekea mimi mara nyingi asilatu dinia, maswali ya kidini, wa inda adami takut, na zamani za kukosa uhakika, minal jawabi, wa majibu, ahulu, ninasema, a'taqidu, ninaitakidi, minal jawaba kadha, kwamba jawabu ni hivi. Fahal tajuzu ljabatu, je, kuna juzu kujibu? Bimithli madhakartu, kwa mfano uliotaja.
Aljawab, jawabu, la yajuzu, hakujuzu, lilmuslimi, kwa muislamu, ayaftaa, kufutu, bighairi lilmi, pasina elimu, liqaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, wala takafuma, na wala usiyafuate yale ambayo laisa laka bihi, hauna wewe kwa hayo, ilmun, ujuzi, wa binaan ala dhalika, na akiwa juu ya hilo, falwajibu alaiki, lilowajibu kwako, idha suilti asilata, utakapoulizwa maswali, walam tataakade, na hakuwa na uhakika, min sihhati ijaba, katika usahihi wa majibu, anha, kutokana na hayo maswali, fakulihi, sema, Allahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi, au la adiri, au sijui, wa fi dhalika, na pana katika hilo, salamatu lidiniki, na kusalimika dini yako, wa gharidhiki, na heshima yako.
Jitihadi, mlango wa jitihada, fil ahkami lislamia, katika hukumu za Kiislamu.
Hadha
Maftuha, ni wenye kufunguliwa, likuli insani, kwa kila mtu, au hunaka shurutun, au ko pana shuruti, la buda, hapana budi, antatawafar, kutekelezeka, filmujitihadi, kwa mwenye kujitahidi.
Aljawab, jawab, babu jitihadi, mlango wa kujitahidi, fi maarifati lahkami sharia, Katika kufahamu hukumu za kisheria. La yazalu maftuha, hauachi kuwa ni wenye kufunguliwa. Liman kana ahla dhalika, kwa ambaye anakuwa ahli wa hiyo jitihada, bi an yakuna alima, kwa kuwa ni mjuzi, bima, kwa yale ambaye yahtajuhu, anayahitajia, fi masalatihi, katika masala yake, alatihi, ambaye bi an yakuna alima, kwa kuwa ni mjuzi minal ayati wal hadithi, katika kufahamu aya na hadithi, hadira, hali ya kuweza, ala fihmihima, juu ya kuzifahamu aya na hadithi.
Wal istidali bihima, na kutoa dalili kwa aya na hadithi, ala ma tulubihi, juu ya kutaka kwake, alima, kujua, bidarajati ma, kwa daraja la kile ambacho yastadilu bihi, anakitolea dalili, wa bihi mawadhi ijmai, na ni mwenye kujua sehemu ya mapatano ya wadhuoni, fil masaili lati, katika masala ambayo yabesuha, anayapekua. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalatu wassalamu ala khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi ila yaumin tanad. Amma baadu, ama baada yaliyokwisha tangulia. Ya ukti, ewe dada yangu, aanti muslima, je, wewe ni Muislamu? Aljawab, jawab, naam, ndio. Alhamdulillah. Ma salawatul khamsa, ni zipi swala tano? Hiya subuhu, ni asubuhi, wazuhuru, na zuhuri, walasuru, na laasiri, walmagharibu, na magharibi, walinshau, na insha. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittaba'al huda.
Ni hatari mno, ni hatari mno.
Hebu ongeza shada kwenye tee bwana. Hapo hapo angalau. Hapo angalau. Hebu msiondoke kwanza wapendwa wangu nyie watoto wazuri namna hii.
Hadhara iwatunze, hadhara iwatunze mwalimu.
Jamani, hawa watoto wamefikia umri wa kutataja majambo makubwa namna hii. Hebu watunze bwana, hebu watunze bwana.
Kuna moja eti alivyoona wanasoma hivi akatuma message anasema hivi, lau angekuwa wa kwangu. Watamani watoto wa watu, wewe wa kwako wachunga tu. Mtihani huu.
Hizo bwana ni juzuu kwa mgeni wetu rasmi.
Hebu tulieni, geukeni huku wewe.
Njoo.
Njoo, njoo pokea zawadi huku kwanza.
Hizi noti hizi bwana sijajua watu wanangu hizo wauliza watu ni bei gani? Ni madola hayo ya Kitanzania. Hebu twendeni.
Haya, twendeni tukapokee.
Twendeni tufungue mlango.
Walidaini, kuwatii wazazi wawili. Walidaka, wazazi wako, huma, wao, sababu, ni sababu, fi hujudika, katika kupatikana wewe, walaula huma, na lau wasingalikuwa wao, lama kunta, usingalikuwa wewe, maujudan, ni mwenye kupatikana. Wakad taiban, na hakika wamepata tabu, fi tarbiyatika, katika kukulea wewe, taiban, tabu, kathirati, nyingi mno. Fa ummuka, na hali ya kuwa mama yako, hamalatka, amehangaika, amekubeba wewe, fi tarbiha, fi batniha, katika tumbo lake,